GODFREY STEVEN ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nyumbani Tanzania. Nimemtafuta kuweza kutaka kujua katika swala zima la waimbaji kupendezwa ama kutamani kuwa kama fulani. Hii ina maana gani? Kwa mfano yeye GODFREY STEVEN, watu wengi sana wamekuwa wanatamani kuwa kama yeye. Je, ana maelezo gani kuhusiana na swala hili, mtu kutaka kuwa kama yeye? GODFREY STEVEN.
Yes, my brother Boni, habari ya uzima. Mungu mwema sana kwa upande wetu. Kila siku fadhili zake ni mpya, tunamshukuru sana kwa kweli. Kwa uchache tu ni kwamba kwanza ni jambo jema sana mtu anapochukua muda wake kutaka kuwa kama mtu fulani kwa ajili ya kujifunza. Namaanisha nini? Sio mbaya kujifunza kwa aliyetangulia, kwa sababu umewakuta, ni lazima ujue wenzio wanaenda vipi ili uweze kujua utofauti wako utakuwa vipi. Ya, kwa hiyo haikwepeki, ni lazima yani ni lazima ufuatilie wanafanyeje fanyeje. Sasa katika kufuatilia wawili watatu, kuna watakao kuvutia zaidi na unatamani kujifunza kwao, au tunawaita role models. Umeona kwamba ni watu ambao walishatangulia wakatengeneza njia fulani, lakini in negative way ni vibaya sana kutaka kuwa kama fulani. That's why jifunze, changanya na cha kwako, muombe Mungu akuonyeshe uniqueness yako, then itakusaidia. Ila ukitaka kuwa kama wao, hilo ni tatizo lingine, kwa sababu huyo unayetaka kuwa kama yeye tayari yupo. Kwa hiyo wewe unakuwa wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, na haiwi vizuri sana. Ni kama vile unaji insult yourself, yani unajitukana kutaka kuwa kama mtu fulani, kwa sababu wewe ni mkubwa na kila aliyeumbwa ameumbwa na kitu chake. Kwa hiyo ni free na jambo jema kujifunza kwa GODFREY STEVEN, lakini sio vyema kutaka kuwa kama yeye. Sometimes vita yake huwezi jua amepitia nini mpaka amekuwa pale alipo. Kwa hiyo unapotamani kuwa kama fulani, sitamani uwe kama fulani, ila natamani ujifunze kwa fulani huku ukiwa wewe. Ya, nafikiri imetosha na Mungu awabariki sana.
Ni vizuri sana kujifunza kutoka kwa mtu fulani, lakini ni vibaya sana kutaka kuwa kama fulani. Huyu ni GODFREY STEVEN amezungumza hapa baada ya kuweza kumtafuta siku ya hapa ya leo.